Tunapenda kukaa karibu na jeshi kwa sababu ni salama, si ndio? Lakini kwa akili ya kawaida ili jeshi na wananchi, na sidhani na siamini kama kambi inaweza kaenda kwenye makazi ya wananchi afu ikaenda kuwafukuza wananchi. Ila nachojua asilimia kubwa wananchi ndio tunaenda kwenye maeneo ya kambi. Jana nilipokuwa Monduli nilisema kwanza ningependa kwenye huu mkoa mambo yanayohusu jeshi la wananchi muende kwenye ofisi za wakuu wa wilaya, wao ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama za wilaya, myamalize huko. Hii taasisi ina heshima sana. Bila jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jeshi la wananchi hapa, wewe na si wengine tumekaa kambini. Mimi babangu ni mwanajeshi na ndio waliopigana kwenye vita ya Uganda. Sasa watu hawana sababu yoyote, na kwa kweli miongoni mwa vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo usiku na mchana vimejenga mahusiano mazuri kati ya wananchi na vyombo vya ulinzi, jeshi pia ni namba moja. Na hata tukionaga mtaani tunawafurahia. Na ukifika hatua ukaliona jeshi limeingia mahala, jua mambo yameharibika, si ndio? Zaidi ya hapo unaona ni wastaarabu, wapole, hawana ugomvi. Kwa hiyo tuwe pia wa kweli kama nilivyosema mwanzo. Usiwe mwoga kudai haki yako, lakini pia usisingizie au kutaka kumharibia mtu. Kwa hiyo mimi naomba tena kwenye huu mkoa, mambo yanayohusu jeshi la wananchi yatajadiliwa na mtapata maelezo kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Na kama kuna jambo la kuomba, mkimfuata mkuu wa wilaya mkamuomba akakaa na wanajeshi, wakiangalia mazingira yanaruhusu, watatoa hiyo support. Lakini naamini na wala pasipokuwa na shaka, jeshi letu halina nia mbaya na wananchi na haliwezi kufurahia ugomvi na wananchi. Kwa hata nyinyi ndugu zanguni, kama kuna jambo la ziada lilobaki, muoneni mkuu wa wilaya, na huyo hana chuki na ile kambi. Ile sio ya ile kambi, ni ya wananchi, jeshi na wananchi. Yaani nyinyi wananchi ndio mnamiliki jeshi la wananchi. Jeshi ni mali yetu. Mali yako haiwezi kugombana na mwenye mali, si ndio? Tafuteni namna ya mwafaka nzuri mlimalize, na pale mnapoona hamna haki msibadilishe kwenda kwenye mkutano huu kwenda kwenye mkutano mwingine. Jamani, wakati mwingine lazima nafsi iongee, si ndio? Hata ukiwa peke yako hivi unajisikiliza, unagundua pale kuna jambo. Kwa kama kuna kitu ambacho ndani yenu mnaona kabisa kwamba hiki hakiko sawa, ni muhimu pia tusiendelee kuhama kutoka mkutano mmoja kwenda mkutano. Mbaneni mkuu wa wilaya hapa, na kama akiwapa majibu na upande wa pili wa jeshi ukasema ndivyo ilivyo, tafuteni amani kwa kutafuta mapatano, huku mkitafuta suluhu isiyokuwa na mpakaji wa matope wa taasisi nyingine. Mimi jeshi nalipenda. Mimi maisha yangu yote nimekoroma jeshi tu. Kwa hiyo na wanajeshi hawajapewa roho ya uoga. Ni kama tulivyo sisi watu tuliopewa Roho Mtakatifu, tunasema hatujapewa roho ya nini? Kwa naomba sana ili jeshi tuliheshimu jamani, sawa? Wamekula kiapo kigumu mno. Hata wapolisi wetu wamekula kiapo kigumu mno. Wewe piga mahesabu hapo ulipo. Watu wote waingie ndani afu wewe baki nje. Na sasa hivi nimepata taarifa hapa ya raia mwema tu kanitumia ujumbe, ambia mheshimiwa, maliza mkutano, usiku umeingia. Nikamwambia kwa nini? Anasema unawindwa mno. Na hata hapo Arusha kuna watu 8 na wamelipwa milioni 6 kwa ajili ya kufanya maangamizi. Maliza mkutano, nenda nyumbani. Sasa mimi nawaambia mkutano hauishi, na kwa kuwa malaika wa mbingu wanatulinda mpaka haki ya mtu ipatikane, na Makonda hafi leo. Tutaondoka kwenye hii dunia kwa ratiba ya nani? Sio ya mwanadamu.
Anayefa.